Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest. Leo tunaye Chasano JR, mwamba na fundi haswa wa kuchambua football. Chasano, mambo vipi?
Shwari vipi?
Fresh, uko poa?
Nashukuru Mungu, mimi si jambo bwana.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Bwana, watu wa JM na leo wanataka tukimaliza pale uachie jambo kidogo. Wanamisi vile vihistoria vyako vile bwana, ilikuwa hivi, Lionel Messi sijui nani ilikuwa hivi. Wamevimisi na wao watu wa JM.
Haina shida, nitakupa.
Utanipa eh? Bwana, tunaelekea katika dabi ya Muungano pale visiwani Zanzibar. Fainali ambayo watu wengi mwanzoni hawakuitarajia kwamba huenda labda mmoja angeondoka mwingine angebaki, lakini wakati huu kila mmoja amehitaji fainali hii. Sasa kikubwa zaidi ni Pacome Zouzoua Pedo alikosekana katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC pale visiwani Zanzibar. Sasa anarejea katika fainali ya Muungano. Unaiona nafasi ya Pacome Zouzoua ama mchango wake ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Sport Club?
Hakuna namna, hata ningekuwa mimi ndo Steve Barker, hakuna namna nenda kucheza na Yanga eti nisimfanyie study Pacome Zouzoua, kwa sababu yule ni key player wa Yanga. Yaani Yanga ikiwa haina mpira, Pacome huwezi kumfikiria sana, lakini Yanga ikiwa ina mpira, Pacome ndo anakuwa mtihani kwenu. Sasa mtajibu maswali wanayouliza, kwa sababu angalau timu ikiwa haina mpira, si mchezaji ambaye anarudi sana kukaba na nini, si kila wakati atalifanya hilo jambo kwa muendelezo. Kuna muda atarudi atafanya marking, kuna muda atakuja hivyo. Lakini once timu imechukua mpira, either wameanzisha wao shambulizi nyuma au wamekunyang'anya mpira wanafanya transition. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye lazima kwenye idara ya ushambuliaji ya Young Africans wanamweka namba moja kwenye kumconsider. Kwa hiyo hata ningekuwa mimi ni mwalimu wa timu pinzani, huwezi kucheza na Yanga alafu usimweke Pacome Zouzoua kwenye case study ya mpango wako. Labda huo unajua hatokuwepo kwenye mchezo kama ilivyokuwa mechi iliyopita, lakini as long as unajua atakuwepo, lazima game plan yako utengeneze namna utakavyoikabili Yanga ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira. Lakini ikiwa na mpira unaikabili vipi? Ndio unaenda una identify Yanga wana hatari sehemu gani. Unajua kuna Pacome, kuna Prince Dube, kuna Maxi, kuna Duke Abuya, kuna Okello. Kwa hiyo mwalimu yoyote hauwezi ukatengeneza mpango wako wa mechi unacheza dhidi ya Yanga bila kumzingatia Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kiuhalisia Pacome ni mchezaji ambaye lazima muangalie kwa sababu ana uwezo wa kuamua mechi, ana uwezo wa kupiga nje ya box akafunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, anaweza kuassist. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kucheza na Simba, ukiwa mwalimu wa timu pinzani, Pacome lazima umwangalie kwa sababu hatabiriki. Yaani hata mchezaji wako unayempa task ya kucheza na Pacome, mwambie bwana yule cheza naye kwa mahesabu, usimkabe kwa miemko, kwa sababu kadri unavyomkabili ndo anavyokuja na njia mpya ya kutaka kukupiga chenga. Kwa hiyo kiuhalisia ni mchezaji ambaye unatakiwa mkabe kwa mahesabu, usicheze naye kwa miemko. Hata kama umemblock kwenye move ya kwanza, move ya pili, ya tatu, still anavyokuja, be humble, tumia maarifa kumkabili. Na Pacome ukiona mkaba ni kama Mpanzu au Aniseteura. Wale wachezaji ukiwakaba usiwaangalie kwenye kiwiliwili mpaka kwenye kiuno, watakudanganya. Wale wanatumia viungo vyao kufaint. Yaani anaweza akaja na mpira anavyo dribble kama anaenda kulia, lakini akafanya feinting alafu akaenda kushoto. Kwa hiyo wachezaji kama wale ukiwa unawakaba unatakiwa uangalie miguu yao, step zao wanazofanya. Kwa hiyo zile ndo zitakupa uhalali wa kufanya maamuzi, huyu anakataa kuona anaenda kulia au kushoto. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye hatabiriki akiwa na mpira mguuni, mzee huyo kumkaba lazima mna mpango maalum. Timu yake ikiwa na mpira mnamzuia vipi kwenye transition? Yaani Yanga wakinyang'anya mpira lazima wawape mpira watu wenye kasi. Mwenye kasi nani? Wana Pacome, wana Max, wana Dube, wana Okello. Kwa hiyo wachezaji ambao unajua Yanga wakiwa na mpira wameshika kwenye transition, lazima wachezaji wawatumie. Na nitakupa mfano. Mechi iliyopita nusu finali ya Yanga na Azam. Azam kafungwa magoli haya mawili yametokana na transitional plays. Wamepiga mpira kwa fei, goli la kwanza umenyang'anywa sui hivyo. Yaani unanyang'anywa afu wanapewa nani? Wanapewa watu wao Dube, Pacome, Maxi, Okello. Kwa hiyo kwangu mimi unapocheza na timu kama ile lazima Pacome unamuidentify kama mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote.
Unaona kabisa, unaona ni sehemu gani kabisa ambayo mwalimu Pedro Goncalves huenda akamtumia Pacome, kwa sababu sasa hivi ni kama katika eneo la namba 10 tena ni kama mwalimu amemvua yale majukumu, anagaiwa kijana mdogo Allan Okello. Je, kuelekea katika dabi unaona kwamba mwalimu atamrudisha katika yale majukumu ya namba 10 au atamchezesha zaidi pembeni?
Hata ningekuwa mimi ndo namshauri Pedro Goncalves, Pacome Zouzoua anakuwa hatari zaidi akitokea pembeni kuliko katikati. Katikati ni bora umtumie Mudathir Yahya au umtumie Allan Okello. Kwa nini? Kwa sababu Pacome Zouzoua ukimsema acheze katikati, acheze kama kiungo mshambuliaji, ni rahisi kumfungia njia. Kivipi? Ukitengeneza muundo wako wa kuzuia, kukawa mstari wako wa mabeki na mstari wako wa viungo uko karibu, mkafinya hii space iliyoko hapa katikati, Pacome mtampa kazi ngumu kuoperate kwenye haya maeneo, kwa sababu yeye si mchezaji ambaye anafanya kazi ya kwenda kushuka chini kurudi kwamba utamkuta kwenye eneo jingine. Ni mchezaji ambaye ukimweka kama kiungo mshambuliaji anayetokea katikati, yeye muda wote atatakiwa acheze pale karibu na mshambuliaji wake, amsaidie kushinda second balls ambazo Dube anawania na beki wakati wa Simba zikianguka okote. Utamlazimisha timu yake ikiwa inashambulia aconnect na viungo kuingia kwenye box. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni rahisi kwa mpinzani kumtabiri. Lakini fikiria leo hii unamshusha Pacome atokee pembeni. Akitokea pembeni kuna mawili. Either achukue mpira akati ini aingie ndani kwenye half space atoe pasi au apige whatever, au apite pembeni aende kwenye flanks awavute mtanuke kwenye safu ya ulinzi, alafu beki wake apite hapa chini ya underlap aweze kwenda kutengeneza nafasi, au yeye aingie ndani amwachie beki nafasi ya overlap aje kupiga cross. Kwa hiyo ukimchezesha Pacome pembeni atokee kama mshambuliaji wa pembeni, anakupa option nyingi za kushambulia, tofauti na ukimchezesha katikati. Nitakupa mfano. Unajua kwa nini Pacome akicheza na timu kwa mfano hizi za kutoka ukanda wa Afrika Magharibi inakuwaga tabu kidogo, au kaskazini sana sana? Ni kwa sababu wale wa kaskazini wakiwa hawana mpira wakicheza dhidi ya Yanga, kwa sababu washamjua Pacome anavyocheza, wanacheza na viungo wawili kwenye double pivot. Maana yake wanajua huyu namba 10 akiama upande huu anahamia upande wa yule. Kama kwa mfano wakicheza na Ahli Yanga, wanajua huyu Pacome akiama hapa kwa Lujieng anaenda kucheza yeye dhidi ya Marwan Atia. Akiama kwa Atia anarudi kwa Lujieng. Kwa hiyo ukishamwekea double pivot kuoperate ni ngumu, atahitaji msaada wa kiungo mwingine aongeze namba hapa katikati. Lakini ukimpeleka pembeni atabiriki, anaweza akamfanya yule namba 2 wako atoke pembeni aje hapa ndani, kwa sababu Pacome ana uwezo wa kubadilika hivyo. Ukimchezesha pembeni, kuna muda ana uwezo akawalazimisha wachezaji wako waende pembeni, akawaruhusu kina Mudathiri waingie hapa katikati waongeze namba. Kwa hiyo mimi kwangu Pacome ni hatari zaidi kutumika akitokea pembeni. Mweke mshambuliaji anayetokea pembeni. Hiyo ni ngumu Pacome kumkaba. Na hata mimi nina matukio ambayo ninayakumbuka ya watu wenye assist nyingi kwenye ligi. Tafsiri yake anakupa kwa performance ya sasa Allan Okello, takwimu tulizonazo kwenye ligi kwa muda huu tangu ameingia dirisha dogo, ni mchezaji ambaye kashaanza kubondi na wachezaji wenzake. Mechi ya Yanga na wale KVZ, goli la kwanza la Dube aliassist. Mechi ya juzi na Azam kaassist tena. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona tayari combination imeshaingia, na alikuwa anasubiri huo muda wa kuadapt kuwajua wachezaji wenzie, lakini kwa maana ya combination yao tayari kuna magoli yanafungwa ni kwa sababu ya combination of play. Wachezaji wanajuana, wamekaa muda mrefu, wametrain pamoja, wamekaa wote kwenye system, wamekuwa na tactical awareness ya kufanana. Kwa hiyo kwangu mimi muunganiko wa Pacome, Dube, Maxi, Muda, Okello, kwangu mimi ni hata ningekuwa ndo mwalimu ningekuwa ninasubiri wanipe matokeo, kwa sababu sio wageni. Yaani kuna vitu wanavifanya sasa hivi kila mmoja anamjua Dube nikiwa hapa atafanya hivi. Nitakupa mfano, pasi ya goli la Okello alompa Dube kwenye mechi ya Azam na KVZ. Zile zote hauwezi kutoa kama mtu amjuani. Lazima ujue kukadiria mikimbio ya striker wako. Sasa huwezi kumjulia, lazima mmekutana kwa pamoja, mmeshakaa umemjua. Kwa hiyo mimi kwangu hilo wala halina shida, isipokuwa fomu ya Pacome kwenye mechi zilizopita haijawa hivyo, kwa sababu kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo labda kwa sababu kwenye dabi anataka kurejesha ufalme, inawezekana akaperform kuliko vile ambavyo tunatarajia.
Chisano, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani.